Mtazamaji, tumerejea tena na sasa tutapitia magazeti na hapa mkononi ni na gazeti Mwananchi na gazeti Tanzania Daima, gazeti Uhuru, gazeti Mtanzania na gazeti Nipashe. Lakini katika michezo niko gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Championi. Na tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine. Tukianza na gazeti Mwananchi, anasema ni mshtuko, Magufuli aibua kashfa ya mkataba wa mabilioni, mambo ya ndani, atengua uteuzi wa Lugola na mkuu wa zimamoto. Amenukuliwa Rais Magufuli hapa akisema, Lugola anampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari, pamoja na mwili wake, ukubwa wa mwili wake, lakini katika hili hapana, nilitegemea hata hapa kwenye uzinduzi wa nyumba za askari wa magereza asingekuwepo. Naam, uteuzi mpya wa mawaziri, Joyce Simbachawene ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi akichukua nafasi ya Kangi Lugola ambaye uteuzi wake umetenguliwa jana. Mussa Azzan Zungu ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Habari kurasa wa pili, Tanzania yapanda nafasi ya tatu duniani vita vya rushwa na maelfu hawajaripoti kidato cha kwanza, ukurasa wa sita umeandika hivyo. Katibu mkuu wa mambo ya ndani ya nchi Meja Jenerali Jacob Kingu aliandika barua ya kujiuzulu kutokana na kashfa hiyo. Jana jioni alitangazwa kuteuliwa na Rais Magufuli kuwa balozi. Tobias Andengenye aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji, uteuzi wake umetenguliwa kutokana na kashfa mkataba wa mradi manunuzi wenye thamani zaidi ya shilingi trilioni 1 usiokuwa na kibali cha bunge. Na Rais Nkurunziza ajiandalia mabilioni ya kustaafu, kurasa wa tatu umeandika hivyo, huku kurasa wa mwisho ukiwa ni kurasa wa michezo, Morrison gumzo kila kona, Yanga kicheko. Sir Bernard Morrison amecheza mechi ya kwanza Yanga dhidi ya Singida United akitokea Orlando Pirates. Na Samatta isubiri Leicester. Naam, hili ni gazeti Mwananchi. Na ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Tukielekea gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, Kangi pwa JPM amtimu hadharani, kamishna Andengenye naye safari ya mkuta, wadaiwa kusaini mkataba wa kifisadi, Simbachawene aenda mambo ya ndani, Zungu aula na nguvu yatumika tena kupambana na Meya Mwita Dar es Salaam. Habari kurasa wa tatu. Shahidi afichua alivyopigwa risasi kesi ya kigogo Chadema, kurasa wa pili. Chuo Kikuu Aga Khan cha kabidhi vitabu 4500. Serikali yapokewa gawio la bilioni 25. Habari hii iko katika ukurasa wa 19. Na watatu wafa kwa kupigwa radi, kurasa wa pili umeandika hivyo. Samatta alitabiriwa mambo makubwa, kurasa wa 24. Huku kurasa wa michezo ukiwa unasema Yanga yageuka bubu, mwenyekiti aikana kamati ya saa 72, adhabu TPLB na ajira uhakika Manyeo, kurasa 22. Samatta alitabiriwa makubwa, kurasa wa 23 unaendeleza habari hiyo kwa kina. Na gazeti Tanzania Daima hili hapa. Gazeti Uhuru na lenyewe kwa siku ya leo linasema wizara ngumu yazidi kung'oa vigogo. Wanasema mabadiliko ya mawaziri na TAKUKURU kupambana na mimba za utotoni, kurasa wa 9. Wafanyakazi wa UMG wajitathmini utekelezaji wa mpango kazi 2020, kurasa wa 3. Huku mkunga wa jadi asimulia alivyojizalisha Morogoro, kurasa wa 3 pia una habari hiyo kwa kina. Namna ukurasa wa michezo, Zahera amtaja Mkwasa, Mzungu Simba SC azidi kuchonga, kocha Yanga asomeka, na uongozi wa timu hiyo ulimwambia akubali kumtoa Mwadila. Gazeti Uhuru, ukweli daima, na muonekano kurasa wa nyuma, ikiwa ni ukurasa wa michezo huu.
Tanzania Fikra ya Kinifu ndo gazeti linalofuata na lenyewe linasema Kangi Lugola atumbuliwa jukwaani. Ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne una habari hiyo. Kamishna wa zimamoto naye atumbuliwa. JPM aagiza TAKUKURU kuchunguza mkataba tata wa shilingi trilioni 1. Katibu mkuu aliyejiuzulu kamishna magereza ateuliwa ubalozi, mabalozi wengine saba waongezewa muda. Waziri awa waziri wa 17 kung'olewa. Waliotoka mambo ya ndani ni Charles Kitwanga 2015 2016, Mwigulu Nchemba 2016 2018, Kangi Lugola 2018 2020. Mawaziri teule ni Joyce Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani, na Musa Zungu, waziri muungano mazingira. Habari hii ikiwa imejirudia tena katika gazeti Mtanzania, ndio habari iliyopewa kipaumbele zaidi katika magazeti mengi siku ya leo. Lipumba mng'oa mpambe wake CUF, kurasa wa nne. Na katika habari picha ikionekana Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la magereza Faustin Kasike baada ya kuhutubia katika sherehe ya kukabidhi nyumba za askari wa jeshi hilo Ukonga, Dar es Salaam hapo jana. Na adai kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema kadi za kielektroniki kuitajirisha Simba SC, wanachama mashabiki kuingiza bilioni 65. Mbelgiji Yanga achekelea ushindi wa kwanza VPL, kurasa wa 22. Hili ni gazeti Mtanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwaka mmoja miezi saba, Lugola mambo ya ndani, kipindi kilichojaa amri sifa kwa JPM, mrithi wake apatikana, mwenyewe atoa ya moyoni. Kurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Na vigogo taasisi za umma wakwepa vitanzi gawiwo, ukurasa wa pili. Wanawake watatu wafa kwa kupigwa na radi, ukurasa wa tatu. Ukurasa wa tatu pia una habari inasema TRA yasikia kilio ukadiriaji wa kodi. Ukurasa wa saba, Wangwe amwangukia jaji mkuu kisa milioni 5. Na ukurasa 26, shahidi kesi ya Kinamboya yadai kupigwa risasi na polisi. Tanzania yang'ara kimataifa mapambano dhidi ya rushwa, ukurasa wa tatu. Na mapambano ya TAKUKURU yanapofungua macho ugonjwa sugu wizi ndani ya ushirika, ukurasa wa 13. Huku ukurasa wa mwisho ni ukiwa ukurasa wa michezo, Eymael afunguka usajili mpya Yanga, akunwa na vitu vya Mgana Morrison ataja wengine wawili huku akiichambua Singida United. Na Mendes athibitisha Fernandes kutua United, ukurasa wa 30. Wababe wa Simba waitishia FA. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na huu ni ukurasa wa michezo. Sasa tukielekea katika magazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Luis Kichuya kuipeleka Simba FIFA ligi kuu mpaka sasa sio Kichuya wala Luis walicheza mechi hata moja Simba. Misri wa Goma, Senzo afunguka yote, kurasa wa pili. Nchimbi Feitoto wazusha timbwili Yanga, kurasa wa pili. Matatani kigogo mmoja anatuhumiwa kupanga dili yupi? Gazeti hili litakujuza. Noma Samatta hatihati kuikosa Leicester, mwenyewe aanza matizi kwa kishindo Villa Park. Na mtihani wa Stars kombe la dunia, kurasa wa nane. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema aondoke Rio amwambia Ole, hii sasa ni aibu Man United. Kauli ya Rio anasema wachezaji wake muhimu wote ni majeruhi. Hata hivyo ana pesa nyingi, anunue wachezaji wapya. Arsenal sasa kumzuia Martinelli Real Madrid, ukurasa wa saba. Gazeti la Mwanaspoti, huku ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Gazeti Bingwa lenyewe limeandika kwamba kwa mikakati hii Yanga ni kuchinja tu, kamati mpya akili tupu, Msimbazi wakitekeleza imekula, wakiteleza imekula kwao. Mgana gumzo kila kona, Msuva atajwa, ukurasa wa pili. Simba yaja kivingine, bilioni 65 kuwalaza watu mapema. Mwadui safari imewakuta kombe la FA. Na Papa Zahera ampa tano email Zidane kocha mpya Ufaransa.
Takwimu za mtia aibu Sosha Moyes Babalao. Ukurasa wa mwisho. Noma kweli, takwimu za mtia aibu Sosha Moyes Babalao na kaka yake Pogba azua timbwili Hispania. Ukurasa wa 14 15 umeandika hivyo. Zidane kocha mpya Ufaransa. Tuchel amjibu baba yake Cavani. Gazeti la Bingwa Ijumaa ya leo na ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Tukamilishe mapitio ya magazeti mtazamaji, kwa gazeti Championi, nalo nikiwa ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo. Anasema Mgana Yanga anasema tulieni, bado sijachanganya. Shiza Kichuya kuanza na Mwadui FC. Molinga atoa kauli ya kibabe Yanga SC. Sven anasema nishajua wabongo sasa nitawafunga sana. Na Samagol kaanza kazi, mshambuliaji Mtanzania Mbwana Samatta akiwa katika mazoezi na timu yake mpya ya Aston Villa jana Alhamisi. Habari hii pia ya Samagol ikiwa imejirudia katika magazeti mbalimbali ya michezo. Rio aiponda Man United, mashabiki wa timka. Na Spurs yatenga pauni milioni 25 kwa Bale. Pasi ya Neymar yageuka gumzo mtandaoni na Arsenal yampa mkataba mnono Martinelli. Gazeti la Championi huku ukiwa ni ukurasa wake wa mwisho. Mtazamaji, na haya ndio magazeti ambayo yalikuwa yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, huku tukiwa tumepitia gazeti moja baada ya lingine. Nami sina la ziada kwa wakati huu. Baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa Jamali Hashim na mada ya siku ya leo. Ukiwa na shauku kubwa kujua leo nini Jamali atajadili, basi tafadhali endelea kubaki nasi. Naitwa Sofia Kilumanga, asubuhi njema.